Pokea sifa za mioyo yetu, e Bwana. Pokea sifa Mfalme, pokea sifa tu. Ambaye anasema sina msaada kwa yeyote, angenisaidia kumwongezea Baba makofi. Ambaye anajua si pesa zake, ambaye anajua si uwezo wake, ambaye anajua si cheo chake, ambaye anajua si elimu yake, ambaye anajua si chochote, bali ni neema ya Bwana imembeba, ni neema ya Bwana iliyomsaidia kufika leo. Haleluya, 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 haleluya. Ramakuri rikobos rapakaya deresikirikokore. Roho Mtakatifu yuko hapa, ishara ya wema aliyotuonyesha wakati wakiimba wimbo wa sifa. Nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia hakuna wa kuabudiwa zaidi yangu mahali hapa. Wakati kijana anaanza kuimba wimbo wa kuabudu, akataja maneno yale yale ambayo Bwana alikuwa ananisemesha katika moyo wangu. Hiyo ndiyo ishara ya wema inayonithibitishia ya kwamba tukiomba, na ujasiri ndio tulio nao ya kwamba tukiomba tunajua anatusikia. Kwa nini? Yuko hapa, yuko hapa. Oria mandere sandara bakoria. Rika mando ribo saya resa tora mando. Yeye aliyetutendea ishara ya wema akatubeba kuanzia mwezi wa kwanza, ametuvuta ametuleta mwezi wa 12. Wamekufa wangapi ukashuhudia misiba yao? Umesikia ajali ngapi zilizotokea? Wamelazwa wangapi? Kwa nini sio wewe? Waliozikwa kwa nini sio wewe? Walioshindwa kwa nini sio wewe? Walioharibikiwa na watoto wao kwa nini sio wa kwako? Hata kama unaona kuna dalili hazieleweki, lakini ile kwamba Bwana amekupa neema ya kuwepo ili umtengeneze na muimarishe mtoto wako, una sababu ya kumwambia ni wewe peke yako wa kuabudiwa Jehova. Umenilinda wiki nzima. Katika wiki nzima tumesikia matukio ya ajabu. Kuna ambao wametwaliwa, kuna mambo yametokea, kuna wengine wameunguliwa na nyumba zao, kuna wazazi wamepokea taarifa rapase. Wakati wewe ukiwapokea watoto wako ya kwamba wamemaliza muhula wa mwingine, wamefunga mwaka, unawapokea kwa shangwe kwamba Bwana asante. Kuna mama mmoja amepokea taarifa ya kifo cha mtoto wake wa form 5 kwamba mtoto ameumwa kichwa na kufa tu hapo. Rarika Santa Limandora, yeye Bwana amekutunzia wakwako, amewahifadhi na kuwaleta salama. Si kwamba yule aliyepokea taarifa ngumu na mbaya namna ile, ni kwamba ametenda dhambi. Father, we worship you. Tunakuabudu kwa sababu hatuna mwingine. Tunakuinua kwa sababu hatuna mwingine. Sina mbadala Yesu, sina mbadala. Sina mbadala Baba, sina mbadala. Mimi sina mbadala. Shikiri mando libosa. Rika ndarama sikiri kokori. Fedha inafika mwisho. Mwanadamu anafika mwisho, lakini wewe ni mwanzo na mwisho wetu. Wewe usiye na ukomo, wewe ndiye asili yetu Baba. Hatuna mbadala, hatuna, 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 hatuna mbadala Baba, hatuna, hatuna, hatuna. Tunakiri kwa maneno ya vinywa vyetu ya kwamba hata kama milima itainuka, sisi bado tunakutazamia wewe, kwa kuwa ndio msaada wetu wa karibu. Oria masheketa. Mwambie tu Bwana asante. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Nisikie mikono ikiongeza nderemo kwa Bwana, nisikie miruzi na vigelegele. Kama midomo hatujaisahau nyumbani, tumshangilie tu Yesu. Shangilia zaidi ya wanaofunga mipira, shangilia zaidi ya wale walioko kwenye viti virefu. Shangilia kwa sababu mahali ulipo ni mahali salama sana, mahali ambapo pana matumaini makuu, mahali ambapo pana ushindi wangu, mahali ambapo pana wokovu wangu, mahali ambapo pana uzima, mahali palipo na majibu ya maswali niliyonayo. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Muongezee tena Yesu makofi mengine tu mengi. Hakuna ambacho unaweza kutoa, hakuna ambacho unaweza kutoa, hakuna ambacho unaweza kutoa kikalipa na kikatosheleza wema wa Bwana zaidi ya kumpa tu masifa na matunda ya midomo. Haleluya, haleluya.
Kuna walio hai hapa? Daudi anasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sasa nataka kujua kuna walio hai hapa? Walio hai wamwongezee Baba makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ametenda Yesu. Amefanya kwa ukarimu mwingi katikati yetu. Anayetuwazia mema yeye anasema halali wala sinzii, na anajishughulisha sana, sio kidogo na mambo yetu. Haleluya. Nani angenitoa pale? Nani angekuokoa kwenye lile tukio? Nani ambaye angekuvusha? Nani aliyekupa hiyo fedha ukafanya hayo uliyoweza kuyafanya kwa mwaka huu? Nani ambaye amekuponya na magonjwa na mabaya? Ni daktari wako? Ni fedha? Ni kitu gani? Ni yeye peke yake anayestahili sifa za mioyo yetu. Tumwabudu kwa makofi na vigelegele na nderemo na miruzi na sifa na shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Ifike tu mahali Mwinji, ifike tu mahali kwamba tuje tu kwenye hema ya Bwana, tuishie tu kumwabudu na kumsifu, tena tutakie amani tuondoke.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapa nikikwambia uende kwa amani, tayari una amani moyoni?
Amen.
Tayari unasikia furaha moyoni? Hata kama mwingine hana furaha, wewe jifurahishe kwa Bwana, maana hapa uko kwa Bwana. Hata kama kuna taarifa ngumu ngumu huko nje, wewe usizitia, yani usizipe maji. Jana nilikuwa namwambia kijana wangu, nikamwambia vingine vinyime maji, viungulia, tuendelee mbele. Amen. Kuna vingine tunavinyima maji, yani ukiweka chakula jikoni usipokitia maji kitafanyaje? Kitaungua. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tuvinyime maji ili tupate nguvu za kuendelea mbele. Haleluya. Lakini hivi amesemaje? Daktari amesema ugonjwa huu hauponi. Amesema sijui figo ime nini? Moyo umepanuka. Nani kasema umepanuka? Yuko mfinyanzi aliyeufinyanga akauwekea na mishipa na kila staili alivyoamua kufinyanga. Hakuna hata kama wao wamesema umepanuka. Mimi ninachosema yuko fundi stadi aliyetengeneza huo moyo akauwekea na mishipa ya kupitishia damu. Namwambia Baba, mimi ni kazi ya mikono yako, ni chombo chako cha sifa. Baba, ni nani atakaye kuabudu nikiwa kuzimu? Ni nani atakaye kuabudu? Daudi anasema kuzimu hakuna wanaoweza kueleza sifa zako. Kwa hiyo Baba, tengeneza huo moyo, rudisha system yake ili mapigo yaende vizuri, niweze kukuabudu na kukutukuza. Haleluya. Nasema sijui ukimwi haziponi, haziponi kwao, sisi kwetu zinapona. Haleluya. Kwa sababu Yesu anasema na itakasa damu ambayo haijatakasika bado. Hiyo ambayo haijatakaswa itatakaswa na tutakuwa wazima. Haleluya. Amen.
Amen.
Amen. Naomba tukae tu wenye uwezo wa kukaa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu lugha sina, ila tu neno sana huwa inakuwaga sana.
Amen.
Hata nikiweka nyingi, lakini hapo ni kwa kuandika, lakini kwa kuzungumza nitasema namshukuru Mungu sana.
Amina.
Hata nikamwambia nakushukuru, yani elewa nimekushukuru moyo tu ndio utakuwa na maelezo mazuri mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru mimi Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi wiki nzima, ametutendea kwa ukarimu. Wangapi walipata neema ya kuhudhuria semina yetu?
Amen.
Haleluya. Ni wangapi wamepata cha kuwasaidia kuvuka nacho 2025? Amen. Tumuongezee tu Yesu makofi. Tumshukuru tu yeye aliyekubali kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru wote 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 waliotumika pamoja nasi, waliotupa mkono wa shirika Praise. Mungu awabariki sana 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 sana. Mungu awajaze mafuta mengi. Mwinji, tunakushukuru kwa kutupa nafasi, baraza la wazee, kamati zote. Ninajua sisi kutukubalia kuwepo hapa ni nyinyi mlikubali kwamba tuwepo. Hata kama mbingu zingesema iwepo semina, nyinyi mngesema hatuwezi kufanya, sisi tusingekuwepo hapa. Mungu wa mbinguni awabariki na awatendee mema sana.
Amen.
Fundi mitambo wote ambao wametumika pamoja na mimi, Mungu wa mbinguni awabariki. Sadaka yenu ni njema mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo fundi mitambo sio tu wa kuseti mitambo, hata huku kwenye kumsifu Mungu yupo. Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu. Ukitaka watoto wako, familia yako ifundishwe muziki, ifundishwe vyombo, ni fundi mzuri, ni mwalimu mzuri, anafundisha vyombo pamoja na muziki, pamoja ni Ni director. Kwa Mungu amemuita katika vitu vingi, ukitaka kuchukuliwa matukio, sherehe zako nini na nini, Mungu amempa hivyo vipawa vingi. Amen. Amina. Lakini kilichonifurahisha leo, mara zote huwa najitambulisha Lydia Kagisa, Mrs. Isaac Mligo, mama wa watoto wengi. Nimefurahi leo nimemwona mtoto wangu mmoja huu. Japo nafikiri hata yeye alikuja hapa bila kujua kama mama yake yupo, kama mimi ambavyo nimekuja hapa bila kujua kama mwanangu upo. Maria, naomba usimame. Nimemwona Maria somewhere. Wow. Safi sana. Mungu akubariki binti yangu. Mungu akubariki sana. Kati ya mabinti wengi ambao Mungu amenipa kwenda nao katika huduma na kuwaongoza katika njia zilizonyooka ili waweze kufikia kwenye lile kusudi, hata huyo ni miongoni mwao. Amen. Amen. Na sidhani kama alijua kwamba niko hapa, lakini Mungu ametukutanisha. Na pia nimeongozana na kijana wangu, mtoto wangu Justin, naomba usimame pia wapungie washarika hawa. Amen. Huyo ni mwanangu. Ni mwanangu, unaweza kusema mbona analingana na anayesema mama, eh? Ni mwanangu, ni mjukuu wa kwanza wa mama yangu. Amen. Namshukuru Mungu, tuko tunamtumikia Yesu. Nimesema kati ya mabinti wengi, mabinti mlioko hapa, siku mkisikia furaha ya kukaa tuzungumze, niiteni tu. Amen. Niiteni tuzungumze. Msijiulize itakuwaje, hivyo hivyo itakavyokuwa. Amen. Wazazi mlioko hapa mkifurahi kusikia tunaongea na watoto wenu na mabinti zenu, waandalieni siku ya kwamba tukae tuzungumze. Dunia imechangamka, lakini na sisi kwa Bwana tunayo maarifa. Haleluya. Wamama mkitaka tukumbushane yatupasayo kutenda, tupate hekima na maarifa na unyenyekevu na utii, tukae tuzungumze ili Mungu atujalie kupata raha nyumbani mwa waume zetu. Amen. Kwa hiyo mkijisikia tu, Mwinji atatukubalia, najua hanaga shida hizo. Atatupa nafasi ya kukaa kuzungumza. Itakuwaje isiwape shida, nyinyi pateni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukimshukuru Mungu na kuendelea kupitia vitu mbalimbali katika semina yetu kwa wiki nzima. Ninajua hatuwezi kuvipitia, lakini ninachojua ukiingia YouTube ukiandika Lydia Kagisa utaona akaunti yangu, utapita hapo utaona kile ambacho Mungu ametendea na sisi. Wale tuliokuwepo tukumbuke tulikuwa tunaangalia kati ya vitu ambavyo vinatuzuia kuongezeka kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu, ni makusudio ya Mungu sana kuona tunaongezeka. Yaani kila unachokifanya kisibaki katika kiwango kimoja, kiongezeke.
Amen.
Na ndio maana hata hapa ninachojua hamkuanza na eneo kubwa kama ambavyo tunaliona sasa. Kila siku mnajaribu kuongeza, na ndio maana sasa hivi tunatoa sadaka ili tuweze kujenga jengo kubwa. Hiyo ndio moyo wa Mungu anaotamani kuona kwenye maisha ya watu, kwamba kila siku tutanuke, tuongezeke. Hata mtoto akizaliwa ukiona tu anabaki hivyo hivyo, umekashingo kamelala hivi, lazima mzazi unaanza kuwa na maswali. Natamani kuona shingo imekaza, anamkalisha, anakaa peke yake, anatambaa, anaweza kusimama, anaweza kutembea. Ndivyo safari ya Mkristo inavyotakiwa kuwa katika kila kitu chake cha maisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio alivyotuambia kwenye ile Mwanzo kwamba tuzae na kuongezeka.
Amen.
Kwa hiyo ukiona uongezeki, ujue kuna vitu ambavyo vipo kwenye maisha ambavyo vinakuzuia kuongezeka. Pamoja na kwamba Jumapili tulikuwa tunaangalia ishu ya shukrani katika ile Yeremia 30:19, nasema itasikika shukrani na sauti ya watu wachangamkao. Nasema atawaongeza, atawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Kwa hiyo tukaona kumbe pamoja na vitu vingi vilivyoko huko nje ambavyo shetani anatumia kutuzuia kuongezeka, hata kukosa moyo wa shukrani ni njia mojawapo ya kudumaa. Mshukuru Mungu kwa yote ambaye anatenda. Unajua nilisema kwamba mara zote tunatafuta tumuone Mungu katika vitu vikubwa, kwamba amemaliza digrii yake ya kwanza, amejenga gorofa, amepandishwa cheo, unasahau tu kwamba hata kuinua mguu wako ukaweza kupiga hatua, unatakiwa kumshukuru kwa sababu sio wewe, ni Roho Mtakatifu ameratibisha hicho kitu.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Kuona umeweza kuchukua mkono ukaweka kwenye sahani, ukachukua kijiko ukala chakula kwa mkono wako mwenyewe, unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu kuna ambao wanatumia mipira kula chakula.
Amina.
Amen. Wewe unaweza ukawa unahangaika, unanungunika, unalaumu, jamani tamani na mimi niwe na gari. Wewe unapohangaika kuona kwamba sina gari, kuna ambaye hana miguu.
Amina.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya Mshukuru Mungu. Shukrani inaonyesha unyenyekevu mbele za Bwana kwamba Mungu, sina nacho, yani hakuna ambacho naweza mimi kufanya mwenyewe, sijitoshelezi kwa chochote ila ni wewe peke yako. Na shukrani inatakiwa yawe ni maisha ya kwako ya mtu kila siku, sio tukio maalum. Na shukrani haina utaratibu kwamba mpaka nishone nguo mpya mpaka nini ndio nije kwa mpangilio. Yule aliye mkoma aliyerudi kwa Yesu akapomoka mpaka chini, alikuwa na mpangilio gani? Ulikuwa na mpangilio pale? Yeye alijua tu kwamba hapa mimi ninachojua huyu aliyeniponya, ngoja nianguke tu mbele zake. Sisemi tunapokuja kwa utaratibu, hiyo ni kanuni tumewekewa, lakini kabla ya kuja hapa lazima nianguke huko kwangu huko, nimwonyeshe Mungu kwamba natambua ni wewe umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Msimu wa kwanza, wa pili na watatu wamevuka salama. Tuna mengi ya kumwambia Mungu asante. Nilikuwa nawaambia hapa, wewe wakati watoto wako wamerudi salama na unaweza kuwaita wakakusikiliza, wakati kuna mwingine mzazi anatoa machozi kwamba mbona watoto wangu wako hivi. Wewe mshukuru Mungu sababu bado wanakusikiliza, kwa sababu boti waliopo wale ambao wamevurugika ndio hiyo hiyo hata ambayo wakwako wamepanda. Wakati wakwako wanarudi, unacheka, unafurahi, sema nunueni na chips kabisa, leteni viazi ndoo tupike hapa mle mfurahi, mlikuwa shule. Kuna mama wakati anasubiri anajua kwamba tarehe fulani shule inafungwa, anapigiwa simu, mwanao kichwa kinamuuma, nusu saa nyingi mwanao kafa. Form 5. Ingekuwa ni wewe, najisikiaje? Kwa hiyo kukosa moyo wa shukrani na penyewe kunatuletea udumavu, kwa sababu tunapokosa moyo wa shukrani, Mungu anaigeuza kwamba ni dharau mbele zake, kwamba ina maana hujatambua kwamba ni kuna kitu nimefanya kwenye maisha yako, inaonekana ni dharau. Ndivyo alivyowaambia Israeli kwamba mtanidharau mpaka lini? Amen. Maisha ya mwanadamu, maisha ya Mkristo ni kushindana, ni mapambano. Simaanishi kwamba hakuna vitu ambavyo vinatendeka bila kutoa jasho, bila hiyo ni miujiza, hizo ni neema. Ndio maana sema hii imekuwaje, uelewe. Lakini kuna vitu ambavyo lazima usugue goti ndipo uvipate kwa kadri ambavyo Mungu alitaka. Ndio maana anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, Waefeso ile 6:10 mpaka 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, kumbe kuna kushindana kwenye maisha yetu ya kila siku. Wakorintho anatuambia ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anasema silaha tulizonazo sisi zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo kama naenda katika mwili, sitakiwi kufanya vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kumbe nina maisha ya vita ya kushindana ili niongezeke, nipanuke. Shetani anaweza asikuzuie kuanzisha jambo, lakini akakuzuia kuongezeka. Anaweza asikuzuie binti kuolewa, lakini akakuzuia kupata mtoto. Anaweza asikuzuie kufungua duka, lakini akakuzuia kupata wateja. Kwa hiyo ili nipate wateja, sio kwa sababu tu ya location nzuri, sio kwa sababu tu nimepamba duka langu limejaa vizuri, lazima rohoni kutende kazi.
Amen.
Amen.
Amina.
Ili ufanikiwe inategemea umewezaje kufaulu kwenye ulimwengu wa roho, sawa sawa na Ufunuo sura ya 3:21 anasema yeye ashindaye nitampa kuketi. Kumbe lazima nishinde ndipo niketishwe mahali, ndipo nitambulike mahali, ndipo nionekane mahali kwamba kuna mtu alikuwepo hapa. Amen.
Amen.
Jambo la pili ambalo tuliangalia kwamba linatuzuia na kutukwamisha katika kabisa.
Amen.
Hayo ndio, yani hiyo ndio inamaanisha kwamba anatusamehe na kuzifuta dhambi zetu na wala hazikumbuki. Unataka kuniambia hatakumbuka kitu ambacho nimekirudia tena? Nimekirudia tena. Hakumbuki kile ambacho nimefanya leo na nikarudi kwake nikabomoka nikamsia nirehemu, akifuta hicho hakumbuki, lakini nikikirudia atakikumbuka kwa sababu kipo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu tuliloliona ni vita ya nini tuliyokuwepo?
Madhabahu.
Ya kimadhabahu. Ziko madhabahu ambazo zinainuka kuhakikisha sisi hatufanikiwi. Tukaangalia kwenye hiki kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Wakati Gideon anakutana na malaika anamueleza yanayotakiwa kuyafanya, Gideon anaanza kujieleza. Anasema sasa mimi nitawaokoa kwa namna gani? Mimi ni mtoto wa mwisho, familia yetu ndio maskini. Anatoa maelezo mengi sana, lakini malaika hakudili na hayo yanayojieleza yeye, kama ambavyo sisi tunaeleza. Asingekuwa mjomba, asingekuwa shangazi, mama mdogo, mimi ningekuwa mbali sana, yani wewe hujui tu, yani hivyo wala vimpi Mungu shida. Hivyo havimsumbui, kwa sababu hivyo vyote ulivyofanyiwa havijaondoa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Havijaondoa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ila ambacho malaika alimwambia akasema, nenda kaiangushe madhabahu ya baba yako. Hiyo ndiyo shida. Wewe usiangalie habari za umaskini kwamba yako wapi yale matendo makuu tuliyohadisiwa. Shida iko kwenye ile madhabahu anayoiabudu baba yako. Sasa ziko madhabahu za mabibi, za mashangazi, za nani huko kwenye familia za kwetu, ziko madhabahu tu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia jambo jingine la nne ilikuwa ni nini? Ushirikina na uchawi. Nayo ni sababu ya sisi kupingwa. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 5, sura ya 25, sorry, mstari wa 5 nafikia, anasema katikati ya watu wangu wameonekana watu waovu, nao hutega mitego na kuwanasa. Katikati ya watu wangu, katikati ya ofisini huko mliko, huko kwenye biashara kuna watu waovu ambao wanatega mitego kuhakikisha wanafanyaje? Wanakunasa. Anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, anasema nimekufungulia mlango mpana wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Wanapinga nini? Usiongezeke, usistawi, usikue. Lakini lazima tushindane ndipo tushinde. Amen. Amen. Tukaangalia kwenye kile kitabu cha Ayubu 28, 22, 23, anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe, lakini Bwana ndiye ajuaye njia zake na mahali pake anapajua. Kwa hiyo uharibifu ulisikia kwa nani? Kwa wale wanaotupinga, kwa wale wanaoroga, kwa wale wanaofanya mambo ya kichawi na uganga. Kwa hiyo sisi tunajua liko jina pekee la Yesu Kristo litakalotuokoa na kutusaidia katika yote. Siwezi kupitia katika vyote hivyo, utapita YouTube ambaye ataweza atatamani kukutana navyo, atajifunza kwa sehemu yake. Natamani niongelee kwa ufupi sana ili tuweze kuomba, kwa sababu muda wetu si rafiki kwa ajili ya ratiba zilizoko mbele. Jambo la tano ambalo niligusia jana kidogo, vita za kifamilia ni sababu ya sisi kutokuongezeka au makosa ya wazazi wetu. Vita za kifamilia au makosa ya wazazi wetu. Vita za kifamilia, mabano, makosa ya wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo, sisi tumechukua maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nehemia ile sura ya 4, Nehemia ile sura ya 4 mstari wa 14 anasema, nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, kumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kapiganie familia zenu, watoto wenu na ndugu zenu. Lazima apatikane mtu atakayeingia kupigania familia na ndugu na jamaa zenu. Amen. Haleluya. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 18 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza anasema, jinsi mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake atakavyokuwa. Jinsi mama wa mtu alivyo ndivyo na binti yake atakavyokuwa. Tunajikuta mama kama alizalia nyumbani, binti aliyezaliwa ni ngumu kuchomoka hapa asizalie nyumbani. Kama baba alizaa na wake watatu, itakuia ngumu mama, utapikia kuni mbichi kila siku mpaka baba azae nje huko. Kwa nini? Ni kiroho kilichopo huko, ni makosa walioyatenda baba zetu ambayo yanapelekea sisi na sisi tunajikuta tunaingia kwenye hizo laana. Kwa hiyo vinatuzuia kuongezeka kwa sababu hatujui chanzo chake ni nini. Lakini iko damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza kubatilisha agano la kwanza ikalisimamisha agano jipya. Amen. Nafikiri ukiangalia kwenye familia kwenu nakuta labda baba alifanya hiki, mtoto anakirudia anakifanya. Mama alifanya hiki, unajikuta binti kinamwangukia naye hivyo hivyo. Ukijifunza kwa baba yetu Ibrahimu, Ibrahimu anasema uongo, anasema mke wake ni dada, kinamkuta Isaka naye anarudia maneno yale yale, anasema Rebeka ni dada yake. Kuna karoho kanamvuka Isaka Kanaenda kanamkuta nani? Yakobo. Baba amezaa na kijakazi, Yakobo anaenda kuzaa na kijakazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda vizazi na vizazi. Kwa hiyo yale makosa yake, hiki ni katika jambo jema ambapo Ibrahimu alienda kutoa sadaka ya fungu la 10 kwa mfalme wa Salemu, mfalme Melkisedeki. Anasema kwenye Waibrania, anasema Lawi naye anahesabiwa haki katika fungu la 10. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alitoa. Tukumbuke wakati Ibrahimu anaenda kutoa ile sadaka, alikuwa hana hata mtoto. Wakati anaenda kukutana na mfalme wa Salemu, alikuwa hana hata mtoto. Lakini jiulize, Ibrahimu amemzaa Isaka, Isaka amemzaa Yakobo, Yakobo ndiye anakuja kumzaa Lawi. Kizazi cha 4 kinapata favor kwenye kile ambacho babu alifanya. Je, kama babu amefanya kitu kibaya, mimi huku kizazi cha 4 nitakutwa na kitu gani? Sitakutana na yale yale. Kwa hiyo ni makosa ya wazazi yanatupeleka na sisi kujikuta tunaingia kwenye hiyo adhabu. Nitolee mfano mzuri. Nitolee mfano mzuri, nitakutajia vitabu ambavyo wewe utaenda nyumbani usome. Ila nataka nitoe mfano huu utusaidie unapoingia kwenye maombi ya kusaidia kuomba. Musa tunajua kwamba alikutana na Mungu akamwambia, akampa agizo la kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani, si ndio?
Amen.
Na katika kitabu cha Hesabu tunaambiwa katika dunia, sijui ulimwengu, hakuna mtu mpole kama nani? Kama Musa. Hakuna mtu mpole kama nani? Kama Musa. Sasa ndio huyo mtu mpole sana, mtu mpole sana. Nataka ukamate hiyo neno mpole sana kama Musa. Anaenda wakati yuko kwa Farao, anakuta ndugu zake wanapigwa. Akaingia kuwapiga, akamuua, akamzika kwa nini, akamficha kwa nini? Mchanga. Mtu mpole sana. Ukamate hiyo sentence. Anakutana na Mungu, anapanda mlimani kuomba siku 40 kuchukua zile mbao. Wakati yuko kule Mungu anamwambia shuka, shuka. Wale watu wamejichafua huko, shuka. Musa akaomba toba. Anaombea toba hawa ambao wanaanza kuabudu miungu, wanatengeneza ndama huku. Anamwambia Mungu, kwa nini ghadhabu yako iwake juu ya watu hawa? Kwa nini Mungu waseme yuko wapi Mungu wao aliyewatendea hayo akawatoa huko? Akamsii yeye Mungu. Yaani Musa anamsii Mungu hasira ya Mungu isiwe juu ya Israeli. Lakini tusubiri, anashuka na zile mbao, aishapewa amri 10, anashuka mlimani siku 40 usiku na mchana, hakuna kula, hakuna kunywa, anashuka. Yoshua anamwambia nasikia sauti. Musa anamwambia hiyo sauti ni kama sauti ya watu walioshinda kitu hivi, sikiliza hiyo sauti. Wakati anashuka akaiona ile ndama ambayo yeye alimsii Mungu kule asiwaangamize. Unasikia hasira ya Musa ikawaka ndani. Kama alikuwa anajua na hiyo hasira hicho kilichofanyika ni kibaya, kwa nini alimsii Mungu awasamee kule juu? Akatupa zile mbao. Ina maana kazi ya siku 40 ikawa zero. Akavunja zile mbao, akashuka, akamwambia kusanyikeni. Wakakusanyika. Walio upande wangu waje kwangu, na walio upande wa huko kaeni huko. Akamwambia walio upande wake wakaja wa uzao wa Lawi, akamwambia toeni panga zenu, chinja. Alimsii nani kule? Asifanye nini? Kwa nini yeye aliua? Kwa nini yeye aliua? Nini kilisababisha auwe? Nini kilisababisha auwe? Hasira, eh? Si mtu mpole. Sasa hasira amepata wapi huyu mtu mpole sana? Hasira amepata wapi? Maji. Yeye akafanyaje? Akaupiga kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanamzonga, kwa hasira akaupiga. Mungu akamwambia, kwa nini unanizihaki namna hii? Kunitunzia heshima mbele ya watu wao? Sasa kwa sababu wewe ndio ulitakiwa waingize watu hawa katika nchi ya Misri ya ahadi niliyokuambia utawaingiza. Amchukue Musa, anaambia mlima ule angalia, ndio kule tulikotakiwa kwenda, kama ambavyo wewe kuna mahali ulitakiwa kwenda, lakini kuna sababu, yani kuna kakitu ambako hata wewe mwenyewe tukikuuliza, yani hata uelewi elewi, kana kupelekea usifike. Kuna mabinti ni wazuri tu, walitamani kuolewa, lakini kuna kakitu tu kanapelekea waishie kwenye ukingo wa mpenyo. Anamwambia, mwambie Yoshua, Ndio mtie moyo, msaidie, ndiye atakayewaingiza kule, wewe ni hapa. Anaendelea kumwambia, anasema usiendelee kunisi, lakini tuone chanzo chake, kwa nini Musa alikuwa hivyo. Kitabu cha Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema, Simoni na Lawi ni ndugu, panga zao za silaha ni jeuri. Simoni na Lawi ni ndugu, panga zao za silaha ni jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na katika ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Simoni na Lawi, babu wakina Musa na Haruni, ndio walikuwa na hasira kiasi kwamba akiwa na hasira bora achukue hata upanga akata hata mshipa wa ng'ombe, damu ile imwagike, yeye ndo anasikia. Kuna watu mna mahasira, yaani natamani hata Ni nini? Sio wewe, kuna mahali unakitoa hicho kitu. Musa ni mtu mpole sana, lakini kile kiroho cha mababu na mababu kimemzuia kuingia alikotakiwa kwenda. Kimemzuia. Ameisha pambana. Kuna watu umepambana, unapokaribia kutoboa tu lile lilo linasema unaenda wapi? Unakosea wewe mwenyewe kwa mikono yako. Musa hakuna aliyemkosesha, na alikuwa rafiki sana wa Mungu, ambapo wengine hawawezi kumuona Mungu, yeye anamuona, lakini alishindwa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Kwa nini? Hasira iliyokuwa ndani yake ambayo imetoka kwa mababu wa kina Lawi. Anasema ghadhabu yao na ilaaniwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, tunazoea kusoma sana huu mstari na utusaidie sana katika kuomba tunapokuwa tukiombea nchi, tukiombea maisha ya ardhi na nini, ile Yeremia 29, 22, 29, 30. Nchi mpaka inaambiwa yani andika habari za mtu huyu. Huwa hatuelewi kwa nini inaandika habari za mtu huyu. Ukirudi huku juu mstari wa 16 mpaka kushuka hapo, unaona anasema nilitaka kuzungumza na wewe wakati wa kufanikiwa kwako ukasema sitaki. Ndipo ardhi inaambiwa iandike habari za mtu huyu, lakini anasema hakuna atakayefanikiwa katika uzao wake. Ni kosa ametenda mama yangu, ametenda baba yangu, na mimi nimejikuta nimeingia humo kwa sababu mama alikosea na mimi nabeba huo mzigo. Hakuna siku utamwambia Mungu sitaki, mimi sitaki, Mungu sitaki. Amekuita njoo kwenye semina, uko nyumbani naangalia TikTok, YouTube, nani nani kafunga vizuri, kafanyaje? Yaani hiyo ndio kukataa kwako. Anasema tuna nguvu si ya buku hapa, tunachanga, tunatoa kwa ajili ya kumjengea Mungu. Unayo na wala huna chochote ambacho unaweza kwenda kufanya. Usitoi. Ushamwambia Mungu sitaki kwa sababu umeshafanikiwa bwana. Unamwambia sitaki na kuna aliyefanikiwa kwa nguvu zake. Na ndio maana nakwambia njoo, unamwambia sitaki. Sasa hali zinaambiwa andika habari za mtu huyu. Mtu huyu ni pamoja na watoto wake na watoto wake na watoto wake. Wazazi wapendwa wenzangu, tujitahidi kuwatendea watu mema kwa ajili ya watoto wetu. Jitahidi kuwatendea watu mema kwa faida ya watoto wako. Jambo lolote unalotaka kufanya bila kujitazama wewe, angalia watoto wako, kwamba hiki ninachokitenda kitakuwaje kwa watoto wangu, itakuwaje? Siku moja nikasikia vijana wanasema hivi, na hii kauli ikaniuma, yani ikaniuma. Kuna baba mmoja mahali fulani ana watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Binti mmoja nafikiri ndio form 3. Mungu amempendelea, amemfinyanga finyanga vizuri. Vijana wakasema subiri. Huyu baba Yesu ndiye anajifanya anatembea na mabinti ambao sisi walikuwa ni haki yetu. Sisi tunamkomishia mtoto wake. Baba ndio kivuruge huko mtaani, hasira inakuja kwa mtoto wake. Kwa hiyo tunapotaka kutenda mambo, jambo lolote unalotaka kutenda, angalia linarejesha mrejesho gani kwa watoto wako.
Unavyotenda mema kwa ajili ya wengine ni sadaka yako, ni mbegu yako. Watoto wako watafadhiliwa mahali ambapo hawakustahili kufadhiliwa kwa sababu ya kumbukumbu ya mema yako. Unapotenda mabaya ukawa ukijua unawatengenezea sumu na sumu na sumu mpaka wajukuu zako. Yule mwanamke aliyekutwa kwenye hekalu amepindana mgongo miaka 18, wanasema akitakiwa kuponywa. Yesu alisema na huyu inamstahili kuponywa kwa sababu ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa nini? Mungu akakumbuka matendo ya nani? Ya Ibrahimu, huyu akaponywa. Si kwa sababu ya haki yake, ni kwa sababu ya kila alichotenda Ibrahimu. Wewe unatenda nini? Unatenda nini? Unawatendea wangapi mema? Unafanyaje kwa wengine? Ukisema namkomesha, jua unakomesha watoto wako, na kule huwa vinakuja mara mbili. Kwa hiyo tujitahidi kutenda mema. Yale makosa ya wazazi wetu yamepelekea sisi kutuzuia kushindwa kwenda mahali ambapo tulitakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutajia mistari ya hapo utaandika, lakini anasema hivi kwenye Wakorintho, anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Mzazi, rafiki, binti. Mara nyingi napenda kuambia mabinti na vijana, jifunze kufanya research ya familia yenu. Jifunze ili uharakishe mambo yako kufanikiwa. Kama unaona mama yangu kumbe alishaanguka hapa, alifanya hiki, alifanya hiki, baba yangu alipita hapa, kama hayo mambo hayakufurahishi wewe, shughulikia mapema kwenye maombi ili uweze kutengeneza njia ya kuvuka haraka. Amen. Wazazi tumeolewa, kabla ya kuanza kusema mimi watoto wangu si nini, angalia hiyo familia ina shida gani, ili uwarahisishie watoto wako maisha huko, ili ambapo walitakiwa kupenya kwa wepesi, wasianze kucheleweshwa na mavitu ya baba zao na babu zao na babu zao. Mungu awasaidie kuvuka, lakini lazima uingie kazini. Ndio maana anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Kitabu cha Waezekieli ile 16 ukisoma hapo, wala ukutiwa chumvi hata kidogo, hakuna aliyekuonea huruma. Ina maana ukutengwa na yale maroho ya upande wa baba, ya upande wa mama, ndio yamepelekea uwe hivyo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kuomba. Siwezi kusoma kuanzia mstari wa 21. Musa anatuma ujumbe kwa Edomu. Anamwambia wape ruhusa Israeli wapite, wavuke kwenye huu mpaka. Najua unajua mateso ambayo tumeyapitia, ambayo sio ya sisi tu, unajua hata baba zetu na baba zetu namna ambavyo walipitia. Kwa hiyo tupe ruhusa tupite hapa. Edomu anakataa. Kama Musa anamwambia, anatuma ujumbe kwa Edomu kwamba wape ruhusa Israeli. Haya ni mataifa mawili, ni uzao wa Yakobo na uzao wa Esau. Musa anasema unajua ndugu zetu tulivyokaa huko Misri, ambavyo baba zetu babu zetu walikaa huko wakateseka. Kwa hiyo utupe ruhusa tuvuke hapa. Edomu anasema hamwezi kupita kuvuka mpaka wangu. Kwa hiyo hali ninayoipitia sio ishu ya kwangu mimi, na baba yangu na babu yangu alipita hapa. Kwa hiyo tunatamani kupita, kuvuka, tutoke kwenye haya matatizo. Huyu Edomu anasema hapana, hamwezi kuvuka kupita mpaka wangu. Kuna vitu ambavyo vinasimama kama vigingi ili kukuzuia usivuke, lakini katika jina la Yesu tunaenda kuviambia, tunajitoa kwenye hayo maroho ya baba zetu, babu zetu. Mimi sitakuwa kama mama yangu, sitakuwa kama babu yangu. Nilikuwa nawaambia hapa siku moja, nikamwambia mimi mamangu aliingia kwenye ujana akiwa na umri mdogo. Ile miaka ya mama aliyoingia kwenye umri mdogo wa ujane, na mimi nikajikuta ilivyofika hapo ni roho za mauti zinaandama, yani zinaandama tu, mara maajali kwa mume wangu, mara vikorokoro. Nikagundua okay, ile roho ipo na mimi nataka kuniingiza huko. Nikamwambia baba, kwanza kitu cha kwanza mimi siwezi kuwa mjane saa hii na sitakuwa mjane kweli kweli. Kwa hiyo kama unataka tukutumikie kwa sala hapa tuelewane. Lakini sikuwa namwambia hivyo kama vile namkomesha. Nilijua kwamba kuna hasira ya Mungu hapa, lazima niingie kwenye toba. Na Mungu akanisaidia mpaka kufika leo. Lakini na bado sijaacha, naendelea kuomba kwa sababu sitamani kuwa mjane. Amen. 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 Kwa hiyo tutaenda kuomba na mstari unaotuongoza ni Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 6, 17, 18, anaposema tokeni kati yao mkatengwe nao. Watoe watoto wako kwenye hayo maroho unayajua. Mimi hayo siwezi kuyaombea, ni wewe unayoyajua. Watu wa Mungu, jana niliwaambia tusiwe watumwa wa kuombewa ombewa. Tafuta, soma neno la Mungu, ukipata maarifa ya kusaidia kuomba. Huyu ambao unamsakizia mwambie niombee, napita mahali pagumu, hajui hapo pagumu unapopazungumza wewe ni pagumu pepi, kwa sababu kila mtu ana pagumu pake. Kila mtu ana namna ambavyo anaumia.
Mimi nayejifinya ndio nayeweza kufili maumivu, naumia kwa kiwango gani? Mwenye uchungu ndiye anayeweza kusukuma. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 37 anasema watoto wako karibu na kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi kuwa na nguvu, kuwa na uchungu kwamba hapana, kwa nini sisi tumepita hapa? Kwa nini mama yangu alipita hapa? Ina maana kama mimi nimepita hapa na mama alipita hapa, ina maana kumbe na watoto wangu watapita hapa. Ninakataa kwa damu ya Yesu, ninawatenga.
Amen.
Amen. Naomba usimame. Naomba usimame kwa miguu yako. Kitu cha kwanza ni kuomba toba. Walikosea wazazi wetu. Wamekula zabibu mbichi, watoto tumetiwa ganzi za meno. Wamefanya maovu na sasa hawapo, sisi ndio tumechukua hiyo adhabu yao. Tunalipia adhabu ya makosa ambayo sisi hatukufanya. Lakini kwa sababu iko kwenye damu, tunataabika hivyo hivyo. Lakini anasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu. Kwa hiyo tukitubu, kumbe tukarejea kwake, Mungu anatusamehe. Inua mkono wako kwa Bwana. Sasa unapokuwa unasema ninatoka kwenye hayo maroho, vitu ambavyo vimewazuia baba zangu, makosa waliofanya wazazi wangu, wewe ndio naye yajua. Mimi labda baba yangu alizaa nje ya ndoa, nitakitoa hicho, nitajitoa na watoto wangu. Kwa hiyo usije ukasema najitoa kwa sababu baba yangu alizaa nje ya ndoa, wakati wewe baba yako hakuzaa nje ya ndoa. Wewe ndio unajua baba yako alifanya nini, mama yako alifanya nini, babu zako walifanya nini. Amen. Tuko kwenye ukiwa kama Danieli alivyojua, kumbe baba zao walimkataa Mungu. Mungu akasema akaachilia adhabu. Na Yoshua akasema kwamba kwenu hakutakosa mtu mwenye kubeba mizigo mizito, wa kusukuma mikokoteni, wala apasuaye kuni. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa na kiburi, hamkutaka kumsikia Mungu. Sisemi kubeba kuni au kupasua au kusukuma maji mikokoteni na nini kwamba ni kitu kibaya, lakini kuna watu wanafanya hivyo kwa sababu ni laana ambazo baba zao walipewa, ambao imekuja kuwa matokeo kwa watoto wao. Wewe maisha yako ni makazi magumu magumu tu, ni wakupasua makuni, mikokoteni, jasho na kutoka huku na huku, matokeo hakuna. Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba sawa sawa na neno lako kwamba tutubu na kurejea, dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Na neno lako limesema, tokeni kati yao mkatengwe nao kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, nasimama mahali palipobomoka, kwa kuwa imeandikwa, unamtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka atengeneze boma, sije ukaiharibu nchi. Baba, mimi ni miongoni mwa familia yangu, mimi ni miongoni mwa kabila langu, mimi ni miongoni mwa ukoo wangu, mwa familia yangu mwenyewe, mwa uzao wa baba yangu na mama yangu. Katika jina la Yesu ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya ule uovu, kwa ajili ya yale makosa, kwa ajili ya zile dhambi ambazo walikutenda walipokukataa Mungu, wakafuata miungu mingine, na sisi watoto wao tukachukua hizo adhabu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba rehema Bwana, ninaomba utusamee katika jina la Yesu. Ninatuma damu ya Yesu kwenye malango ya baba yangu na mama yangu, kwenye ile ardhi, mahali ambapo uovu unakumbukwa, damu ya Yesu ipite kwenye yale malango, ikafute na kuondoa, ikafute na kuondoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, kila aina ya magonjwa, kila aina ya tabia zilizo kwenye maisha yetu, kila aina ya laana zilizoachiliwa kwenye maisha yetu, ambao chanzo chake ni baba zetu, ni wazazi wetu, walipokukosea hasira ikawaka juu yetu, kwa damu ya Yesu tumemwona Musa alishindwa kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya hasira iliyotoka kwa babu zake, ikamvaa na yeye, wakati kwenye mwili alionekana ni mpole. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na si damu yako Ipite kwenye maisha yangu, ipite kwenye roho yangu na nafsi yangu, ukanisafishe na kuniondolea kila kinachonitenga, kila kinachonizuia ambacho chanzo chake ni wazazi wangu. Kwa damu ya Yesu, huo urithi mbaya ninajitenga nao, ninajitenga nao. Hayo magonjwa mabaya, kuzalia nyumbani, kutokuolewa, kutokujenga, kutokufanikiwa, kwa damu ya Yesu. Na si damu yako ipite kila mahali, maana imeandikwa, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya. Wewe ni mwana-kondoo uliyechinjwa kwa ondoleo la dhambi. E Bwana, ulinunua watu wote wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Baba, katika jina Yesu ninasimama kama kuhani wa familia yangu, ninawainua ndugu zangu wote kwenye madhabahu yako. Uzao wangu Yesu nauleta kwako. Roho zozote ambazo chanzo chake ni wazazi wetu, tunaachilia damu ya Yesu, tunachora mpaka wa damu ya Yesu. Hayo maroho yanayotufuatilia, yanayotuwinda, kwa jina la Yesu najitenga na, najitenga na hayo magonjwa ya pumu, hayo magonjwa ya presha, hayo magonjwa ya kansa ambayo baba zetu walikuwa nayo, yamekuja na kwetu, tunajitenga nayo. Hayo maroho ya umaskini tunajitenga nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninajitoa kwenye hayo maroho. Hayaanza kujitoa, wewe ndio unayejua kwenu kuna nini. Najitoa kwenye hayo magonjwa, najitoa kwenye hiyo pressure, najitoa, na watoa watoto wangu, namtoa mume wangu kwa damu ya Yesu, namtoa baba yule na mama yule kwenye hizo tabia, kwenye hayo makosa waliotenda wazazi. Hasira ya Bwana ikawaka juu yetu kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, jinsi mama mtu alivyo ndivyo binti yake atakavyokuwa. Kwa damu ya Yesu ninakataa hatua mbaya nilizozipitia. Watoto wangu hawatapita hapo, Oliva hatopita, Angel hatapita, Ines hatopita, Catherine hatopita. Ninakataa hayo matabia, huo urithi mbaya nilivyovirithi kwa mama yangu, ninakataa, ninakataa hiyo roho za ulevi, la uzinzi, za uongo, tunajitenga navyo kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, mapepo yanayolinda hayo pango, mapepo yanayolinda hilo agano la urithi, tunajitenga kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yanayosimamia hilo agano, ili tuteseke, ili tushikiliwe, tunajitoa, tunajitoa. Natoa watoto wangu, natoa uchumi wangu, natoa hatua zangu, natoa kwa damu ya Yesu. Mume wangu namtoa, namtoa yule baba, namtoa huyo mama kwa damu ya Yesu. Wanatolewa, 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 wanatengwa kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ardhi, hata majumbani kwetu, kule kwenye vijiji walikotokea babu zetu, walikotokea mama zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunajitenga na matambiko na makafara, tunajitenga na kila maroho yanayotuwinda, tunatoka, tunatoka na kuwatoa watoto wetu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunajitoa kwenye hizo roho kwa damu ya Yesu. Hatutazalia nyumbani, watoto wetu hawatazalia nyumbani, hawataolewa kabla ya wakati, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya kuachika, hayo maroho ya kuzaa na wanaume tofauti tofauti, tunapinga kwa damu ya Yesu, tunajitoa huko kwa mamlaka ya jina Yesu. Nguvu za giza na mapepo toka, ambao mnashikilia hilo agano, mnaolinda huo uovu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amesema ulipozaliwa hukutengwa. Tunatengwa dakika hii, tunatengwa saa hii, tunatengwa kwa damu ya Yesu, tunatengwa kwa damu ya mwana kondoo ya agano jipya, damu ya mwana kondoo ya agano jipya ikatutenge na agano la urithi mbaya, ikamtenge na magonjwa ya ukoo, ikamtenge na hiyo pumu, ikamtenge na hizo madhabahu za ukoo wao kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toka, achia watu hao, toka, achia hayo magonjwa, mauvimbe tumboni, vizazi kutolewa, toka kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tunajitenga na roho zote zilizokamata wazazi wetu, hayo mateso waliopitia wazazi wetu ambayo natuwinda na sisi, tunatoka, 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 tunatoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, kila ugonjwa wa kurithi, kila ugonjwa wa kurithi, kama unajua uko hapa una ugonjwa ambao unajua huu ni wa kurithi, ugonjwa ambao unajua ni wa kurithi, kwamba baba yangu, mama yangu, bibi Yangu walikuwa na pressure, walikuwa na sukari, lakini na wewe umejikuta huko hapa. Kuna watu mna magonjwa ya meno, waliumwa bibi zenu, wakaja baba zenu, mama zenu, na nyinyi meno yameshang'olewa mengi tu ya kutosha. Inua mkono wako juu tuombe kwa ajili ya hilo roho, kwa ajili ya hayo maroho, hayo magonjwa ya kurithi. Kando ribosaya, rika mando ribokoria, rika sia, riko koria, rimando ribosaya. Iko damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya kuondoa, kubatilisha, kutengua hilo shauri. Rudia maneno hayo, sema: E Bwana Yesu, neno lako linasema Zaburi ya 103, akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, kila aina ya ugonjwa ulioko kwenye mwili huu, ulioko kwenye mwili huu, kwa jina lako ninakuapisha sahi, ninakuapisha sahi, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Enyi mapepo mnaolinda huu ugonjwa ndani yangu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu. Haya, anza kujiombea ukitaja huo ugonjwa, ukiuchomoa, chomoa maroho, chomoa mapepo yanayosimamia hiyo kansa, yanasimamia sukari, yanasimamia vidonda vya tumbo, yanasimamia presha, yanasimamia mateso, magonjwa ya magoti, magonjwa ya migongo, pingili za mgongo. Toka mapepo yanayopewa nafasi ya kusimamia, walinzi wa kipepo wanaolinda hilo agano, toka kwa jina la Yesu. Hivyo vifua vikuu, toka, toka, achia, toka, waachiliwe watu hao, toka magonjwa ya ngozi, toka, toka kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tusamee na utuponye kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Unajua unaenda kusafiri, unaenda kusafiri kwenda kula sikukuu, kutembelea ndugu na jamaa. Tuinue mikono mbele za Bwana, tuombe kwa ajili ya wanaosafiri. Unaweza wewe ukawa usafiri na ndugu yako anasafiri. Hatutaki kusikia habari yoyote mbaya. Amen. Anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Hatutakuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu za mashetani. Hatutakuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu ya mashetani. Kuna wanaonisikia nasema hivi, hatutakuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu ya mashetani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umwambie Bwana akufanyie ishara ya wema, maadui zako waone. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, naziweka siku zangu kwenye mikono yako, nikiomba neema yako unilinde e Bwana siku zilizobaki ndani ya mwaka huu. Najua wewe ni Alfa na wewe ni Omega. Ulianza nami, utamaliza na mimi. Ninakomboa siku zangu kwa damu ya Yesu Kristo, ninazitakasa katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila saa, kwenye dakika na sekunde zake, maana imeandikwa, utanitoa katika saa ya kuharibiwa. Saa yoyote iliyopangwa kupitisha uharibifu juu ya maisha yangu, naachilia damu ya Yesu. Baba, ukanitoe na kutegua mitego yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba ulinzi juu yangu na watu wangu na ndugu zangu. Tunakataa, hatutakuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu ya mashetani. Ajali zilizopangwa tunafunga hayo malango ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Hata kama shetani ana uhalali wa kusababisha hiyo ajali juu ya maisha yangu, ninasimama na damu ya Yesu, kama ambavyo Ayubu alisema, ufanyike kuwa rehani kwa ajili yangu mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, Yesu Kristo, ukawe rehani kwa ajili yangu, ukawe dhamana ya maisha yangu, wakili wangu Yesu Kristo, dhamana yangu damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ututetee mimi na nyumba yangu, kila ninapokwenda nilindwe na nguvu zako, uwepo wako ukanizingire. Nitamaliza mwaka salama, nitamaliza mwaka salama. Baba, maisha yangu na kazi zangu ukathibitishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukanitenge na kila mikono ya wawindaji, hiyo mikono iliyonyooshwa kunitenda mabaya ninaivunja kwa jina la Yesu. Asante.
Bwana Yesu, kwa sababu utanitetea. Sitaangamia, sitakufa, bali nitaishi. Nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Mimi na nyumba yangu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mistari inayokuachia saa hii, huo unajiombea kwa ajili ya mwaka unaokuja na kuachia Ayubu sura ya 3. Ziombee siku zako, kataa yale yaliyoandikwa hapo. Giza lisiwepo, furaha isiondolewe kwenye siku zako za mwaka, asikuondolee chochote yani ambacho shetani amekikusudia. Ayubu sura ya 3, soma hapo, na kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 17, akuthibitishie kazi yako na akutambulishe yeye, akutangaze yeye. Chochote unachokifanya mwambie Bwana ukanithibitishe. 2025 nitamiliki na kutawala. Amesema tuyanene yasiyokuwepo kana kwamba yameisha kuwepo. Sisi tumeisha ingia 2025 kwa sababu tuna uhakika na Baba yetu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na awatendee mema. Mwisho wa mwaka mwema. Mungu atupe kukutana tena. Tusipokutana 2025, basi Yesu akirudi tukutane wote mawinguni. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi.